Mtazamaji na msikilizaji, karibu sana tena sana katika mtandao wa YouTube Somo Sifika Channel. Jina langu naitwa Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni mpenzi tena shiki wa lugha ya Kiswahili. Naam, nimekuwa nikiangazia mambo kadha wa kadha katika kitengo hiki cha Somo Sifika. Nimekuwa nikiangazia msamiati, nimekuwa nikiangazia sarufi, na siku ya leo, ewe ambao unasikia sauti yangu, wewe ambao unanitazama, nina jambo jingine jipya ambalo ningetaka kuliangazia, ambalo sijailiangazia tangu nianze kitengo cha Somo Sifika. Basi ningetaka tuweze kuangazia kuhusu kusoma. Na ni kusoma nini? Kusoma ufahamu. Basi ningetaka unitegee masikio yako niweze kukujuza mambo kuhusiana na usomaji wa ufahamu. Naam. Hapa kuna bango ambalo limeandikwa pale kusoma, ambalo ni ufahamu. Basi ningetaka tuweze kueleza ama niweze kueleza kuhusu ufahamu maana yake ni nini. Jambo la kwanza, hebu nikuulize swali moja. Sijui kama umewahi mtu akisema kwamba wewe unanifahamu, wewe unanifahamu. Kwa hivyo kufahamu mtu ni kusema nini? Ni kuelewa, kuelewa. Kwa wewe unanijua kweli vizuri, unanifahamu vizuri sana. Kwa hivyo unapata watu wengi wanatumia mambo hayo. Baba, singetaka nikuelezee hapa kuhusu kusoma ufahamu ili uweze kuelewa kufahamu maana yake ni nini, ufahamu unamaanisha nini, mtu soma namna gani, hata katika mtihani unapotaka kujibu karatasi ya mtihani unafaa kuishughulikia namna gani. Basi hapa kuna neno ufahamu nimeliandika pale, nafikiri unaniona, unaona vizuri sana. U inasimamia usomaji, usomaji. Fa inasema fasaha, kisha kuna a ambao, ha uangazia, kisha kuna a anayolenga, kisha kuna m mtahini, u uelewe. Basi nimesema nini? Usomaji fasaha ambao uangazia anayolenga mtahini uelewe. Basi nataka uelewe kitu kimoja hapa, mtazamaji na msikilizaji. Usomaji fasaha. Kwa hivyo lazima mwanafunzi anaposoma ufahamu, lazima aweze kusoma kwa ufasaha, aweze kusoma kwa makini. Huko naelewa kusoma kwa ufasaha, kisha aweze kuangazia yale mtahini ambayo analenga, yale mtahini ambaye anataka mtahiniwa aweze kuelewa. Lazima mtahini ama mtahiniwa aweze kuelewa kile ambacho mtahini anataka kuelewa, anataka kusema. Basi ningetaka nikuelezee kitu kimoja hapa. Katika kusoma ufahamu kuna vipengele muhimu ambavyo mwanafunzi anafaa kuvielewa. Sijui kama kwa mfano unapoletewa kuhusu ufahamu, unapata baadhi ya wanafunzi wengi wanakuwa na ile kusoma kwa papara, wanasoma kwa haraka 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 bila kuelewa. Lakini ni vizuri, jambo la kwanza, mwanafunzi anafaa kusoma ufahamu wote kabisa mpaka amalize. Baada ya kumaliza, kabla hajaenda kusoma maana ya pili, anajiuliza nimesoma kuhusu nini? Kitu ambacho nimesoma ninaweza kuelezea mtu ambaye hajasoma? Nimeelewa nini kuhusu kile ambacho nimesoma? Kwa hivyo lazima kwanza, mara ya kwanza asome. Baada ya kusoma ajiulize maswali. Kabla ya kusoma mara ya pili ajiulize, nimeelewa nini? Taarifa ambayo nimesoma ama ufahamu ambao nimesoma unazungumzia kuhusu nini? Ni mambo yepi ambayo yamezungumziwa mahali pale? Kwa hivyo lazima mwanafunzi ajiulize maswali hayo, naone kama naweza kuelezea mtu. Iwapo hawezi kuelezea mtu kile ambacho amesoma, hiyo ni dhihirisho kwamba licha ya kwamba amesoma ufahamu hajaweza kufahamu, na kama hajaweza kufahamu, basi inaonekana kwamba hataweza kujibu maswali yale ya ufahamu kwa njia ya kufahamu. Nafikiri ewe mtazamaji naelewa namaanisha nini. Yaani mtu ambaye amesoma lazima afahamu, lazima aelewe. Baada ya kuelewa, kisha kutoka pale ataweza kujibu maswali jinsi ambavyo ameelewa, jinsi ambavyo amefahamu. Nini ambacho kitamsaidia kusoma vizuri? Basi hapa kuna vipengele. Kuna vipengele muhimu ambavyo mwanafunzi sharti aweze kuvizingatia Wakati anapojibu maswali ya ufahamu. Naam, hapa nimesema kuna sentensi kisha haya. Kumbuka ufahamu ambao tunazungumzia ni sentensi nyingi ambazo zimeandikwa pale. Baadhi ya fahamu zinakuwa ndefu mno. Kwa hivyo unapata ni sentensi nyingi, sentensi, sentensi. Zile sentensi ndio zinaunda ibara, zinaunda aya. Kwa hivyo lazima kila mwanafunzi anaposoma aya nzima, angalia pale wazo au tukio fulani, unapata kwamba ile aya mwanafunzi amesoma lazima iwe inazungumzia kuhusu kitu fulani. Kuna wazo fulani ambalo linazungumziwa katika kila aya. Basi lazima mwanafunzi aweze kuelewa kila aya, aweze kuelewa aya ya kwanza inazungumza kuhusu nini, aya ya pili inazungumza kuhusu nini, aya ya tatu inazungumzia kuhusu nini, mpaka afike aya ya mwisho. Kwa hivyo namaanisha nini? Namaanisha kwamba mwanafunzi lazima aelewe kutoka aya moja kwenda aya nyingine, awe na mtiririko mzuri kutoka mwanzo hadi mwisho. Na mwanafunzi kama huyo ataweza kuyajibu maswali barabara, ataweza kujibu maswali waziwazi na ataweza kuyajibu kwa ufasaha. Kisha kuna nambari ya pili, fani za lugha. Fani za lugha. Na hapa kuna misamiati maalum, semi, methali na kadhalika. Katika ufahamu utapata kwamba kuna misamiati imetumika pale, kuna maneno magumu yametumika pale, labda mwanafunzi haelewi. Unapata kwa mfano amesoma aya nzima, kisha anapata kuna neno fulani limepigiwa mstari, na ni msamiati. Ili kuelewa msamiati ule maana yake, lazima mwanafunzi asome sentensi ambayo imetumia neno lile. Na iwapo mwanafunzi anapata kwamba haelewi, anafaa kusoma aya nzima. Aya nzima. Baada ya kusoma aya nzima, ataweza kuelewa maana ya msamiati ule ambao umetumika pale, maana yake ni nini. Kwa kuwa akisoma aya nzima, ataweza kuelewa tukio, matukio ambayo yanazungumziwa mahali pale ni matukio yepi. Kwa hivyo neno ambalo limetumika pale kama msamiati ataweza kuelewa. Na kama ni methali kwa mfano imetumika pale na labda hakuwa anajua maana, baada ya kusoma maneno yale ambayo yameandikwa pale ataweza kuelewa maana kulingana na vile ambavyo methali imetumika pale. Kisha kuna nambari ya tatu ambayo ni wahusika. Wahusika. Basi katika ufahamu unapata kwamba kuna wahusika. Wahusika ni wale watu ambao wametajwa pale katika ufahamu. Na unapata kwamba baadhi ya fahamu nyingi unapata kwamba hawajatumia majina ya watu, labda wanatumia majina ya viumbe. Ukiangalia hapa nimeandika nini? Katika wahusika pale nimeandika watu na viumbe vingine. Kumaanisha si lazima kuwe ni watu wako pale. Inaweza kuwa labda anazungumzia kuhusu mambo ya miti. Miti pale ni viumbe vingine pale. Ama anazungumzia kuhusu kitu kingine ambacho si nini? Si watu. Kwa hivyo pale lazima mwanafunzi aweze kuelewa mhusika mkuu ni nani. Kitu haswa ambacho kinazungumziwa katika ufahamu ule ni nini? Kwa mfano kama umeletewa ufahamu ambao unazungumzia kuhusu ukimwi. Ukimwi kwa mfano, utapata kwamba ile neno mada ambayo pale ni ukimwi, kumaanisha kuna mambo ambayo yatakuwa yamezungumziwa pale, labda ugonjwa wa ukimwi unasambazwa namna gani, unaathiri akina nani, tunaweza kuzuia vipi, mambo kama yale. Kwa hivyo napata kwamba wahusika lazima tuweze kufahamu mhusika mkuu ni nani. Hata katika vipindi vya runinga utapata kwamba kuna kipindi kimekuja kwa mfano, na katika kipindi unapata kuna wahusika wako pale, kuna watu wengi wako pale mahali pale, lakini unapata kuna mhusika mkuu ama kuna wahusika wakuu pale ambao wametajwa. Kwa hivyo hata katika ufahamu unapata kwamba kuna kitu haswa kinazungumziwa pale, kuna kile kikuu ambacho mwanafunzi lazima aweze kukitambua. Naam. Basi nambari 4, kuna lengo au shabaha au kiini. Hapa kuna maudhui au mafunzo. Katika kila ufahamu lazima kuwe ufahamu ule una lengo fulani. Unazungumzia kuhusu nini? Unataka watu, kwa mfano kama ni umeandika pale faida za miti, ufahamu ambao umekuja pale unaongea kuhusu faida za miti. Pale ni kumaanisha kuna lengo la mtahini. Yule mtahini alitaka nini? Alitaka kuonyesha watu kwamba miti ina faida mbalimbali, ina mambo mazuri, kuna lengo lake. Ndiposa nasema kwamba katika kila ufahamu lazima mwanafunzi anaposoma aweze kuelewa lengo la ufahamu. Ufahamu ule inalenga nini? Ufahamu ule unalenga nini? Na kwa hivyo lazima Mwanafunzi aweze kung'amua mambo hayo. Ni mafunzo yepi ambayo tunapata kutokana na nini? Kutokana na ufahamu huo. Kisha mwisho kuna sehemu ya kichwa au anwani. Kichwa au anwani. Dhana kuu inayojitokeza. Mtazamaji na msikilizaji, na hewa mwanafunzi ambaye unanisikiliza ama kunitazama, ni vyema uelewe kitu kimoja. Unaweza kusoma ufahamu, unapata ile aya ya kwanza, ibara ya kwanza inaweza kukuambia mada ama kichwa cha ufahamu ule. Na iwapo ukiona labda hujaweza kuelewa, ukisoma ufahamu wote unaweza pia kuelewa mada ya ufahamu. Na iwapo pale katika usomaji kwako hujaweza kupata mada ile, unapata ile aya ya mwisho inaweza pia kuonyesha ufahamu ambao umezungumzia unaongea kuhusu nini. Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji, nimekueleza kwamba kusoma ufahamu unahitaji usome kwa kitu ndio kusoma kwa makini. Mwanafunzi asome tu namna hii. Kwa hivyo tumesema mara ya kwanza, usome mara ya kwanza. Baada ya kusoma, kuwa unaweza kuelezea mtu kile ambacho umesoma mara ya kwanza. Kisha rudia mara ya pili. Rudia kusoma ufahamu mara ya pili. Hapa sasa unasoma kwa umakinifu, ukipigia mstari maeneo ambayo unaona labda kuna msamiati ama kuna maeneo mengine unaona labda uelewe kitu, unapigia mstari. Kisha baada ya kumaliza kusoma mara ya pili, pitia maswali yote kutoka swali la kwanza hadi swali la mwisho, upitie. Baada ya kupitia maswali yale pale, sasa anza kusoma swali baada ya jingine. Unasoma swali, unasoma viteuzi ambavyo vimeulizwa pale, kisha unarejea tena kwenye ufahamu, kwa kuwa lazima utafute jibu kwenye ufahamu. Iwapo umepata nambari fulani, jibu sahihi ni cha. Hiyo cha inapatikana wapi kwenye ufahamu? Lazima upigie mstari pale kwamba cha iko katika aya ya pili mstari fulani. Kwa hivyo lazima kila mwanafunzi anapoangazia sehemu ya ufahamu anaweza kusoma kwa umakinifu. Anasoma, kumbuka tumesema ni usomaji fasaha ambao uangazia anayolenga mtahini uelewe. Kwa hivyo lazima uhakikishe kwamba kila mtahini ambacho ameandika, kile mtahini ambacho anataka uelewe, umekielewa barabara. Kwa hivyo mwanafunzi, ewe ambao unasikia sauti yangu, wewe ambao unanisikiliza, ni vyema unaposoma uhakikishe kwamba ukiandika jibu sahihi ni A, ama ukiandika jibu sahihi ni B, ukiandika jibu sahihi ni cha, ama useme ni da. Da inapatikana wapi kwenye ufahamu? Lazima upigie karatasi yako mstari, uonyeshe mtahini kwamba nilipata jibu langu kutoka katika aya fulani mstari fulani. Nafikiri kufikia pale umeweza kunielewa jinsi ya kujibu maswali katika sehemu ya ufahamu. Na usisahau tena, sehemu hii ya ufahamu inaweza kuwa si ufahamu pekee, kuna sehemu inaitwa ushairi. Nitapata nafasi siku nyingine niweze kujuza tena jinsi ya kujibu maswali ya ufahamu ambao ni upande wa ushairi. Leo tulikuwa tunaangazia tu ufahamu ambao tu ni ufahamu tu peke yake bila sehemu ya ushairi, kwa kuwa tukiingia katika ushairi pia nitaweza kufundisha baadhi ya mambo unafaa kujua kuhusiana na ushairi. Basi asante sana kwa kunisikiliza, asante sana pia kwa kunitazama. Wote ambao wamesikia sauti yangu na wote ambao wamenitazama, Mungu awabariki. Asante sana, tutapatana siku nyingine.